Katika video hii nitakwenda kukufundisha jinsi ya kutumia Microsoft Excel. Nitakwenda kukufundisha hatua za awali kabisa, ambapo ninakwenda kuassume sasa ninayemfundisha ni mtu ambaye hana ujuzi wowote ule wa kuitumia Excel na wala hajawahi au hujawahi kuitumia Excel kwa namna yoyote ile. Hivyo kuwa nami mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza Microsoft Excel. Hatua ya kwanza, fungua kompyuta yako, kisha ili uweze kuipata Microsoft Excel utakuja kwenye Start menu. Utaklik Start menu button, alafu kisha click Start pale utatafuta Microsoft Excel. Sasa hizi apps unaweza kuziona hapa ni nyingi sana, lakini Microsoft Excel haipo hapa. Ili kuipata utakwenda kusearch hapa ili kuipata Microsoft Excel. Kwangu mimi utaiona hii hapa ni Excel 2016. Baada ya kufunguka utakwenda kuiona hii ndo Microsoft Excel yetu imefunguka hapa. Sasa kuna vitu vingi sana unaweza ukaona hizi huku ni baadhi ya kazi ambazo tayari nilishakwenda kuzifanya kwa kupitia Microsoft Excel ya kwangu. Na hapa unaweza ukaziona hizi template ambazo zipo humu kwenye Excel kama utakuwa unahitaji kuzitumia, tayari zenyewe zimesha designiwa kwa mtindo huo. Lakini leo hii wewe ambaye kwa mara ya kwanza unaifungua Microsoft Excel, fungua hapa inaitwa blank workbook. Fungua hapa hii template ambayo inaitwa blank workbook. Mimi nitakwenda kuclick hapa. Kwa mara ya kwanza utakapofungua Microsoft Excel, basi utakwenda kuona vyumba vingi sana ambavyo vingine vimeshuka chini, vingine vimetoka kushoto na kuelekea kulia. Na vyumba hivi ndivyo sasa vinakwenda kuitwa. Leo hii nitakwenda kukufundisha jinsi ya kuweza kuanza kutumia Microsoft Excel kwa mara ya kwanza. Huku juu unaweza kuona kuna ribbon. Hii hapa ni ribbon. Hii ni ribbon au tunasema ni menu ambazo zinapatikana kwenye Microsoft Excel, na zipo nyingi. Kuna faili, kuna home na home commands zimefunguka hizi hapa. Kuna insert, alafu kuna page layout, kuna formulas, kuna data, kuna review, kuna view. Kwa hizi ndo zinaitwa menu command za Microsoft Excel. Lakini utaweza kuona hizi alfabeti A, B, C, D mpaka na kuendelea huko, kwa kutoka kushoto kwenda kulia na kutoka juu kwenda chini utaweza kuona namba 1, 2, ngapi ngapi mpaka 100 na kuendelea. Sasa tukishafungua hivi, kitu cha kwanza cha kutambua ni kwamba kliki hii hapa home command ili uweze kuwa hapa. Hapa ndo utakwenda kufanya vitu vingi sana, na baada kitu ambacho wewe kwanza kabisa unatakiwa kukifanya ni kwamba ujue hivi vitu vinavyoonekana hapa kwenye Microsoft Excel yako. Kwa mara ya kwanza ninakwenda kukufundisha hapa. Unaweza ukaona kuna kitu hapa, hii inaitwa seli, active cell, seli ambayo iko hai. Na hivi vyumba, chumba cha kwanza, chumba cha pili, cha tatu, chumba hichi, chumba hichi, chumba hichi, hivi vyumba tunaviita seli. Kwa hiyo kwenye lugha ya Excel mtu akikwambia embu weka fungua seli fulani au weka seli iwe active, basi wewe una kliki seli hii. Kwa hiyo hii inaitwa seli. Na kwenye hizi alfabeti huku unaweza ukaziona hizi alfabeti hizi. Hizi alfabeti tunaita column. Kwa hiyo nikikliki kwenye alfabeti inashikilia kutoka juu kwenda chini. Kwa hiyo hii inaitwa column. Kwa hiyo lazima ujue hii ni column, hii ni column. Column ni seli ambazo zinatoka juu kwenda chini, kutoka juu kwenda chini. Lakini pia ukija kushoto kwako kwenye namba kuna kitu kinaitwa row. Ukikliki namba 4 hapa utaona seli zimeshikishwa kutoka kushoto mpaka kulia. Kwa hiyo hivi tunaita row. Kwa hiyo kuna row. Kwa hiyo kwenye Excel kuna mpishanisho wa column na row. Column na row. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyoweza kuona. Kwa hiyo mtu akikwambia Hebu futa hiyo row, manake unakuja hapa unaishika unaifuta. Akikwambia futa hiyo column, unakuja hapa unaishika hii column unaifuta. Kwa hiyo tumeshaweza kuona column na row na tumeona seli. Lakini hapa juu unaweza ukaandika jina au hili ndilo jina la seli yetu. Unaweza ukaiandika ukaibadilisha, lakini nikiklik hapa seli yoyote unaweza ukaona kuna jina linakuja hapa. Kwa hiyo hili ndo jina la hii seli G5. G5. Sasa kila seli imepewa jina kwenye Excel. Kila seli unayoiona imepewa jina. Kwa mfano hii seli niliyo click hapa, niliyoifanya kuwa hai, nikija hapa unaweza ukaona imepewa jina. Hii ni P4. Na hii seli ni H3. Na hii seli pia D12. Na hii seli itakuwa H31. Lazima ujue namna ya kuzipa majina seli. Wakati mwingine kama hutaki kupata tabu kusoma kule, ili ujue kwamba hii seli nitaihitaji. Je, hii seli nitahitaje? Unaanza kuhesabu kutoka kwenye hizi alfabeti kwenda kwenye namba. Kwa hiyo nikiklik hii seli unasema hii ni N, alafu unaangalia huku 7, huku kuna 7. Ehe, kwa hiyo unatoka huku juu unashuka hapa N, N ngapi? 7. G, G ngapi? 23. Na uzuri wake unaona vivuli hapa na hapa. Kwa hivyo ndivyo tunavyokwenda kuzitambua seli ambazo ziko hai. Lakini pia labda tunatambuaje muunganiko wa seli? Muunganiko wa seli, nikizishika seli kama hivi, je, zinaitwaje? Hapa mwanzoni utaweza kuona kama sijazishika vile, lakini zote hapa nimezishika. Kwa hiyo kuna kidraft hapa, kuna boxi limezungusha, alafu kuna kialama kidogo hichi hapa. Nikikishika hapa na kasa yangu unaweza ukaona kuna alama ya jumlisha imejitokeza. Sasa hapa ndo tunakwenda kusoma sasa. Ehe, hapa ndo tunakwenda kusoma kitu. Sasa mkusanyiko wa seli nyingi huwa tunaita range. Yaani tumekusanya, nikishazikusanya hivi, nikikusanya hivi, nikikusanya hivi, D7 mpaka H26 hapa. H D7 mpaka H26. Kwa hii ndo range yetu D7 mpaka H26. D7 ni hii hapa na H26 ni hii hapa. Kwa unaweza ukaona hapa, hii ndo range. Sasa ukiachana na hapo, uangalie hii seli. Nimesema hii ni seli active cell. Hii ni active cell. Naweza nikaishade kwa rangi hapo, alafu nikaandika active cell. Hii ndo active cell ambayo inaitwa, nikiklik hapa itakuwa ni F7, inaitwa F7. Hii hapa nimesema ni column. Nikishade hapo, nikija kwa hivi sasa hapa nikisema ni shade niweke kivuli, kwa hiyo hii niliyoshade kwenda kutoka kushoto kwenda kulia yenyewe itaitwa row, kushoto kwenda kulia, na huku kutoka chini kwenda chini hii ni column. Unatakiwa ujue kwamba humu unaandika wapi. Kuandika humu unaandika kwenye hivi vichumba ambavyo ni hivi viseli. Humu ndipo tunapoandika. Ukikikliki ndo kinakuwa active, unaandika. Kwa mfano kama hapo unaweza ukaona nikaandika hapo techunterglobal. Techunterglobal nimeandika. Sasa nimetumia seli zaidi ya moja. Nikiklik hapo unaweza ukaona nimetumia seli zaidi ya moja. Nazitanuaje hizi seli? Natanuaje column? Jinsi ya kuongeza nafasi ili neno langu lienee kwenye seli moja. Nakuja hapa juu hapa. Njia ya kwanza nina double click. Angalia mpaka kasako itoe alama ya jumlisha, alafu double click. Ukidouble click left button utapata nafasi ya kutosha, neno lako litaenea. Lakini narudi nyuma tena, hatua ya pili ya kuexpand, unashikilia hapa, una drag, unashika left button kwa pamoja, alafu unaisogeza mpaka unapotaka ienee. Unaweza ukaona hapa nimesogeza. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokwenda kutanua column ili neno lako liloliandika liweze kuenea. Sasa Microsoft Excel hii kazi yake hasa Ni kwenye kuandaa taratibu, either timetable au mwongozo fulani, lakini sio kuandika humu barua au kuandika ujumbe mrefu. Na ndio maana unaweza ukaona kuna vyumba vingi, hasa hasa huwa inacheza na mahesabu na kufuatilia kitu fulani, either unafuatilia utaratibu wa ulipaji wa kodi za nyumba za wapangaji wako au kuna kitu fulani umekiweka. Kwa hiyo ndivyo tunavyotumia Microsoft Excel. Kwa hiyo unaweza ukaona hapa jinsi ya kuandika. Jinsi ya kuandika ni rahisi sana. Una click chumba na unaandika Excel. Excel. Unaweza ukaona hapo, alafu nikija hapa tena naandika labda naandika Alex. Unaweza ukaona hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoandika kwenye Microsoft Excel. Nikitaka kuandika namba, ninaandika namba yangu ni hii hapa. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyoweza kutumia hizi seli na namna jinsi ya kuweza kuingiza maandishi au chochote kile unachotaka kukifanya. Sasa tumeshaona namna jinsi ya kuingiza taarifa ambazo zinaitwa data kwenye Microsoft Excel. Kitu kingine ambacho kitatuhitaji tukitambue ni namna jinsi ya kutumia hii home command. Hii home command unaweza kuiona hapa. Nikiklik hapa insert na kuja hapa home command. Kwenye home command hapa kuna neno limeandikwa Calibri. Hii hapa ni font, yani ni maandishi. Maandishi gani ungependa kuyatumia? Unaweza ukasema hii Calibri huitaki, unabadilisha, unachagua mwandiko unaoutaka. Imefunguka. Basi kuna miandiko mingi sana humu, mingi sana. Unaweza ukachagua kama unataka Times New Roman, basi type. Times New Roman ile pale imeshakuja na ndo huu hapa, na uchagua, imekuwa Times New Roman. Nikiandika hapa tunaweza kuona neno langu limebadilika font, yani muonekano wa maandishi limekuwa ni tofauti kwa sababu nimebadilisha hapa. Zipo aina mbalimbali za font. Kwa hiyo ni wewe tu kutokana na matumizi yako ungependa utumie font gani. Sasa labda kama ni size hapo kwangu unaweza ukaona ni 11. Je, size yake ni ngapi? Kama ni wewe unapenda maandishi yawe makubwa, una click hapa. Unaweza ukasema size yangu iwe 28. Unaweza ukaona neno langu lilivyokuwa hapa. Lakini kwa bahati mbaya hapa limekuwa kwenye column C. Kwa hiyo ningependa sasa fanye hili neno lienee kwenye chumba chake kile kwenye seli kama kawaida. Njia ya kwanza nilikwambia unapeleka kasa katikati kwenye mpaka wa herufi C na D au herufi yoyote pale. Ukishafikisha hapo una double click left button. Wow, tumeshakamilisha. Au hatua nyingine ya pili, unakuja hapo unashika hapa alafu unavuta mpaka unapoona panafaa. Hivi ndivyo tunavyokwenda kutanua seli yetu ili iweze kuwa na nafasi ya kutosha, neno uliloliandika au namba ulizoziandika ziweze kuonekana. Na hii imetokana na kwamba tumeongeza saizi ya neno letu au maandishi yetu, na ndio maana nafasi imekuwa haitoshi. Lakini pia kitu kingine, kwa hiyo hapa ni maandishi, hapa ni size, hapa ni size. Alafu hapa chini manake una bold. Umeona, unakoleza kwa maana kwamba wino unakuwa ni mkali, unakoleza. Na hapa chini una italize, unalaza mwandiko upande wa kulia. Na hapa chini una underline, unapiga mstari. Nafikiri unaweza ukaona pia hivi vialama vinajieleza, kuna U alafu kuna kamstari kwa chini. Alafu kama kuna vitu vingine, kama kuna mistari miwili kwenye U hapa, unaweza ukaklik double line, inakuwa kitu kama hicho. Lakini hapa pia unaweza ukaweka box. Hapo nikiweka box unaweza ukaona box hapo imejitokeza. Lakini hapa una highlight. Hapa una highlight au una fill, unajaza rangi kwenye hiyo seli. Kwa hiyo umeona umejaza hiyo rangi. Sasa rangi zipo nyingi, sio ya njano tu. Ukifungua kwa ka icon kuna rangi nyingi. Aya, nipo hapa. Kuna rangi nyingi ambazo wewe ungependa kuzitumia, labda ni hiyo ya njano, kwa kitu kama hicho. Alafu kija hapa unabadilisha mwandiko. Huu mwandiko wetu umekuwa by default ni rangi nyeusi, lakini ukija hapa unaweza ukasema uwe rangi nyekundu, rangi yoyote unayotaka. Unaweza ukaona jinsi unavyobadilisha mwandiko. Kwa hiyo hapa Tumesha master kwenye hichi kipengele cha fonti. Nafikiri umeona hapa ile neno chini limeandikwa fonti. Fonti maana yake ni maandishi au mwandiko ule ambao tunautumia. Na hivi ndivyo tunavyotakiwa kufanya. Na kama utakuwa na mengi zaidi, labda unaweza ukakliki icon hii kwa ajili ya kufanya setting mbalimbali, lakini huko sasa mpaka uwe pro. Lakini wewe sasa hivi ni beginner ambaye unaanza kujifunza kutumia Microsoft Excel, huko hakukuhitaji sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyokwenda kutumia fonti commands. Hapa ni kwenye fonti commands. Na ukitaka kurudi nyuma, basi nitakuelekeza. Unaweza ukaona kuna kaalama haka undo fonti, au unabonyeza control plus Z. Unabonyeza control plus Z kwa pamoja. Ukishika kwa pamoja unarudi nyuma. Kwa mimi hapa nafanya control Z. Umeona nimerudi nyuma. Control Z, nimerudi nyuma tena. Control Z. Kwa hiyo kitu kama hicho. Lakini kama ukiona unataka kwenda mbele, unaweza ukaja hapa, kuna mshale wa kulia, kuna mshale wa kushoto. Haya, hebu tuje hapa kwenye alignment. Nafikiri hapo unaona hii alignment. Alignment maana yake nini? Ni mpangilio. Unataka kuweka vitu vyako kwenye mpangilio mzuri. Labda nitumie mfano wa hii namba. Hii namba imejivuta kulia, lakini huku unaweza ukaona kweli imejivuta kulia, imeenda upande wa kulia. Sasa ukitaka kuipanga hii namba yako, labda ije ianzie huku mwanzoni kabisa upande wa kushoto, maana yake unatakiwa kliki, umeona, basi inakuwa ipo kushoto. Lakini ukitaka ikae katikati, una kliki hapa. Ukitaka ikae kulia, una kliki hapo. Kwa hivyo ndivyo tunavyo align, tunavyopangilia muonekano wa taarifa zetu ambazo tumeziweka kwenye Microsoft Excel. Lakini pia hapa unaweza ukaona kuna namna jinsi, uzuri wake ni kwamba hivi vi icon vinakuonesha kabisa viashiria kwamba ukikifanya kitu fulani kitakuwa kwenye mtindo huu. Sasa hebu tuangalie hapa, unaweza ukapanga hayo maandishi yako yakawa kwenye mtindo huo, hizo namba zikaa kwenye mtindo huu, umeona, zikaa kwenye mtindo huu. Ehe, hiyo sasa inakuwa vertically, inakuwa mtindo huu. Haya, hazijatokea vizuri kwa sababu chumba nafasi imekuwa ndogo. Sasa hapo tayari nimeshika huko kwenye hizi namba hizi, kistari hiki unakishusha kwa chini, kwa tarakimu zako zimeonyesha zile leli leli kwa sababu nafasi ilikuwa ni ndogo. Haya, lakini pia kuna hichi kitu hapa hapa, decrease indent na increase indent. Sasa tabu kwenye Excel haifanyi kazi, haifanyi kazi kivile, lakini kwenye Word inafanya kazi. Huku kwenye indent ndio inafanya kazi, inasogeza maandishi. Kwenye Word kule tunatumia tab bar, tab button. Nikibonyeza tab kule naenda kwenye seli nyingine kabisa, lakini huku natumia indent, naweza nikaisogeza kwenye merge and center. Sasa hapa manake unachukua seli zaidi ya moja unaziunganisha. Kumerge manake ni kuunganisha. Andika Tech Hunter Global inakuletea darasa la Excel. Hebu tuone Tech Hunter Global inakuletea darasa la Excel. Sasa hapa tuna seli ya kwanza, seli ya pili, seli ya tatu, seli sawa. Sasa hii ni rahisi sana, maanake tukisema tumerge, kwa sababu tulitype kwenye seli moja wala hakuna shida. Nimeshikilia hapo seli zaidi ya moja, nakuja hapa merge and center, nafungua hapa merge and center, naunganisha hizi cells na hii sentence yangu iwe katikati. Wow, tayari unaweza ukaona hapo. Nikiklik hapa ni seli moja tu katika zile ambazo nimeziunganisha. Hivi ndivyo inavyokuwa. Lakini ni control Z narudi nyuma, naweza kusema nakuja tena hapa na control Z nafungua hapa merge across. Tuone merge across inafanyaje kazi. Ni hii hapa. Hii hapa una merge lakini maandishi yako yale hayaendi katikati. Na control Z nakuja hapa merge cells na merge cells na yale maandishi yangu yanabaki pale pale. Na control Z narudi nyuma tena. Alafu nakuja hapa unmerge cells, unmerge cells, unmerge cells, maana kama ulisha merge, labda uchukue mimi na merge alafu center. Sasa na unmerge sasa hapa na unmerge na inarudi kama vile vile. Haya, sasa hivi ndivyo ilivyokuwa namna ya kuweza kumerge na kuweza ku align text yako, yani kuivuta popote unapohitaji, kushoto iende kulia, iwe katikati au iwe kwa namna gani.
Kwa hiyo hii ndiyo sehemu ya alignment. Hii ndio sehemu ya alignment. Hebu tuje hapa kwenye sehemu ya namba. Hapo unaweza ukaona namba. Sasa kwenye sehemu ya namba hapa kuna kalama kadola, kuna asilimia, kuna vialama hapa vi decimals. Hivi hapa ni desimali, si ndio? Alafu hapa juu kuna general, alafu kuna vitu vingi vingi sana hapa vimeandikwa. Aya, mimi ngoja nije hapa niandike 2022. Hiyo hapo 2022. Sasa ninawezaje kuifanya namba yangu kuicustomize, yani kuimodify, kuibadilisha kwa namna ile ambayo mimi ninataka. Sasa hii inaweza nikataka labda iwe kwenye mtindo wa dola au kwenye euro, pesa yoyote ile, kwa namna yoyote ile muonekano wake. Labda nataka iwe kwenye mtindo wa dola. Umeona? Aya, imekuwa kwenye mtindo wa dola. Hapa kuna ka icon aka ka namba, ka symbol aka ka sign ka dola aka hapa, ka sign ka dola, alafu kuna 2022 jinsi ilivyokuwa imegawanywa, alafu huku mbele yake, nyuma yake kuna kitu hapa, kuna desimali mbili, point sifuri sifuri. Si unaweza kuelewa hapa mpenzi mtazamaji wa Techunterglobal. Na hivi na control Z tena, nakuja hapa kwenye general, mimi nakuja kwenye asilimia, nataka iwe kwenye asilimia, inakuwa hivi, imewekewa na zile pointi mbili mbili za desimali, na control Z. Nakuja kakoma, inakuwa mtindo ule ule. Nakuja hapa sasa, huku ninaongeza desimali. Umeona nikiklik hapa, ehe, aka ka icon kanaelekeza ka alama fulani na desimali nyingi nyingi, huku na decrease na decrease mpaka zinaisha. Kwa hiyo ukija huku kwenye mambo yako huku, kama unataka iwe kwenye mtindo wa currency, kama unataka iwe mtindo wa short date, kama mtindo wa long date, tarehe, muda, kitu gani, basi vitu vingi vingi kweli kweli. Kama ukitaka ibaki kama text inakuwa kama hivi, lakini ukitaka ibaki kama labda tarehe inakuwa hivyo. Anyway, imebadilisha kabisa tarehe hapo, ilikuwa 2022 imekuja mwaka 1905. Achana nayo. Sasa tumeshaona jinsi ya kutumia hii command ya namba. Hii namba hii tunatumia hapa kwenye masuala ya ribbon. Sasa kwenye hizi commands tumeziona zote jinsi zinavyofanya kazi. Umeona? Kingine tunakuja hapa kwenye style. Style ni muonekano, namna gani muonekano wa nanili zako, kazi zako unavyotaka ziwe. Sasa hapa ukiklik hapa kuna vitu vingi vingi sana, highlight nini, kama unataka kutengeneza vitu fulani hivi vya kupendeza pendeza, kuelekeza kwa unaweza ukaona hapo mimi naweka na alama alama zangu hapo, umeona? Ehe, hichi kitu kipo hivi, nataka kutoa maelekezo illustration fulani ya Microsoft Excel pia haiko mbali, iko very powerful, inafanya vitu vingi, icon ina icon nyingi sana. Kwa hapa unaweza ukaona ina modify hizo style, hiyo seli inapigwa color fulani, kwa hiyo unaweza ukaona vitu kama hivyo. Anyway, sasa hiyo ni conditional formatting. Conditional formatting, lakini unaweza ukaja hapa pia unaweza ukatafuta muonekano wa nani hizo seli zako hizo. Nikiklik hapo unaweza ukaona kuna column nini nini imejitokeza, control Z. Sasa huku utatumia, lakini ni baadaye kidogo. Sasa hivi utajifunza tu muonekano wa hizi style. Style ni mtindo wa muonekano wa kazi yako. Aya, lakini sio mbaya tukipitia ili tupate mwangaza kwenye hii kipengele cha home tab. Aya, tuangalie hapa cells. Sasa cells hapa manake kama unataka kuongeza seli. Tumeelewana? Kwenye seli hapa ungependa kuongeza seli fulani, labda iende iongezeke kushoto, kulia, juu au eneo gani? Njoo kwenye insert hapa, hapa, hapa insert. Sio insert hii hapa. Sije hapa. Njoo home, afu njoo huku kwenye cells, insert. Insert cells, insert sheets row, insert sheet column, insert. Sasa kwa mfano mimi naweza nikachagua nataka ni insert hizi cells. Nakuja hapa, nasema insert cells na click. Sasa hapa manake nita insert left kwa maana mkono wa kushoto. Unaweza kuona kuna kamshale hapa kameenda kushoto. Umeona? Alafu hapa pia insert sheet rows inaenda kushoto. Hapa insert sheet columns juu. Nikiklik hapa insert cells. Haya. Shift cells down au wapi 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 entire row.
Kwa hiyo wananiuliza shift cells right, mimi nataka right, nafanya okay. Sasa utaweza kuziona kwa sababu tayari seli zangu zenyewe hapa hazijatumika, bado zipo zile zile. Haya, lakini nikitaka kuinsert row basi nakuwa na click row, nakuja hapa insert row na ni click inakuja automatically. Umeona zinakuja hapo kwa juu. Haya, kwa hiyo vitu kama hivyo. Nakuja delete. Nikitaka kudelete hii hapa nimeandika row, nataka kudelete, nakuja hapa delete, imeondoka hiyo row. Sio kwamba nimeondoa hilo eneo neno, nimedelete kabisa row. Nikisema delete cells na delete ukidelete zinajidelete, lakini zipo nyingi, zinakuja nyingine. Delete sheet rows ya zinakuja nyingi. Haya, hivyo ndivyo inavyo. Kwa mfano kama hapa naweza nikaja hapa na click hapa, nakuja nikiklik delete inaniambia ya nimeshaziondoa hapo tayari. Haya, sasa nakuja format. Format hapa unaweka masuala ya mtindo au muonekano wa hizo column zako. Column width unaweza ukaandika hapa kwa njia ya sentimita. Column width 2. Okay, umeona. Unaweza ukaona hapo visize vimekuwa vidogo. Ehe. Sasa kwenye mambo ya format hapo tumeelewana, lakini pia ukija auto fit row 8, row 8, labda nikisema 20 sentimita ya vinakuwa hivyo. Lakini muonekano huo manake ni kwamba kwenye kompyuta, sio kwa hali ya kawaida. Kwa hali ya kawaida kwa makubwa sana. Anyway, labda tuendelee. Tumeshaona format na jinsi inavyofanya kazi. Kuna kitu kinaitwa auto sum. Oh, nikisha click tu hapo imekuja kitu kama hichi. Okay, safi sana. Haya, mimi nafuta hiyo. Aha. Auto sum. Hii auto sum ni kwa ajili ya kufanya tunasemaje? Hiyo kujumlisha namba kwa automatic. Yani huna shida ya kujua mahesabu hapo. Mimi ninaandika labda nina shilingi labda tunasema 20. Alafu nikitoka hapo ninaweka alama ya jumlisha, alafu naandika 50,000. Basi boom, nikitoka hapo napiga enter. Hela yetu imetoka hapo shilingi 70,000. Na hivi ndivyo inavyofanya kazi auto sum. Auto sum unaweza ukaja kuona huku juu formula bar ni hii hapa. Hii inaitwa formula bar. Hii formula bar hapa ndo tunaandika formula yetu. Nikitaka kuongeza pia hapa mahesabu yetu, naongeza tu formula yetu na edit hapa. Naandika tena jumlisha, alafu naandika 40,000. 110,000 hiyo hapo. Kwa hiyo hivi ndivyo AutoSum inafanya kazi. Lakini labda kwa haraka haraka naweza nikaweka tu namba hapo 10 enter, 20 enter, 30 enter, 40 enter. Haya, sasa AutoSum manake nikishika hivi nakuja hapa na click. Oh, imeshajitokeza hapo. Jumla yake ni 100 hii hapa. Jumla yake ni 100 hii hapa. Lakini mbali na kufanya hivyo tu, naweza nika control Z, nikishika hivi hii Microsoft Excel 2016, yani mwaka 2016 iko powerful sana. Hapa chini kuna ka icon, nika click haka kanafunguka kwa mtindo huu. Kuna formatting chart, kuna total. Njoo kwenye total hapa. Hapa kwenye sum ukiklik unaweza ukaona inakuja sum moja kwa moja jumla hapo chini 100. Lakini unaweza ukataka labda average, wastani huu hapa. Count hiyo hapo ina count 1 2 3 4. Hayo mafungu yetu ni 4. Alafu total kwa percentage inakuja hapo. Running na mambo kadha wa kadha au summation kwa kule. Anyway, na click sum. Kwa tumeweza kupata hapa jumla yetu hii hapa. Na kama nitaongeza row, labda niongeze row hapa, ni insert row hapa na click hapa chap. Alafu hapa pamekuwa hakuna kitu. Nikiongeza hapa naandika labda 300. Ni click enter, ile formula inafanya kazi automatically. Wow, tumepata 400. Kwa hivi ndivyo tunavyokwenda kutumia auto sum. Auto sum hapa kuna average, count numbers, max, min, more functions. Kwa kuna vitu vingi sana kwenye mambo ya mahesabu. Lakini hapa kuna fill.
Kuna fill down, fill right, fill up, left na vitu vingi kama vingi. Sasa hii fill kwa jina lingine inaitwa autofill. Autofill ni kwamba Excel inatambua automatically asili ya baadhi ya taarifa. Hizi taarifa zipo katika mtindo huu, inaanza hivi inakuja hivi. Kwa mfano kama miezi, Excel inatambua ukiandika January, Excel inatambua moja kwa moja. Ukiandika January, Excel inatambua moja kwa moja. Hakuna sababu ya kuanza kuandika January afu unakuja February, unakuja Aprili, unakuja Mei, unakuja Juni. Oh, ni kupoteza wakati tu. Excel inarahisisha mambo mengi sana. Aya, sasa unaweza ukaandika tu January hapo, alafu unakuja hapo una autofill. Njoo chukua kasa yako, peleka mkono wa kulia chini kabisa. Utaweza kuona kuna kancha afu kasa yako inabadilika na kuwa alama ya kujumlisha. Basi una drag, shikilia batani ya kushoto alafu drag. Boom. Aha, safi kabisa. Unaweza ukaona chap, tumepata miezi January, February, March, Aprili, May, June, July, August, September, October, November. Umeona jinsi ilivyokuwa rahisi? Hivi ndivyo tunavyotumia autofill. Sasa huku tuna fill ya kawaida. Huku fill ya kawaida hii naweza nikaandika labda Monday. Monday. Sasa nikija Monday hapa. Sasa kwenye kufill ya kawaida, kwenye filling ya kawaida kule yatakiwa ni highlight mpaka labda hapa. Nakuja fill. Alafu nasema fill down. Imefill Monday tu. Oh, sio vizuri. Aya, sasa nikiklik hivi nakuja tena down. Fill. Oh, haija fill. Haiwezi kufill kwa sababu haijui iende wapi. Haijui iende wapi. Lakini uki highlight tena hivi, ukija fill, ukija seals. Sasa kwenye seals hapa mpaka 7. Mpaka 7. Haiwezi kutambua kwa sababu hizi ni siku za wiki kadhalika. Simple sana, wala usiteseke. Fanya kama tulivyofanya vile. Oh wow. Imekwenda Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Ikaanza tena Monday na kuendelea. Excel inatambua yenyewe kabisa kwamba Monday siku inayofuata ni Tuesday. Lakini pia unaweza ukaona pia labda tuchukulie namba. Tunataka kufill sasa namba. Namba moja. Namba moja ukisema ufill, maana yake itakuja namba moja ile ile, Excel itatambua hii ni namba moja tu. Na ukija kwenye hapa fill hapa sasa natakiwa uhighlight. Au ukihighlight kwa mtindo huo, ukija hapa kwenye fill kwa njia ya seals, labda unasema mpaka 20, itajaza vyumba tu vile ambavyo umevichagua. Kama vinaishia 15 itaishia hapo hapo tu. Basi tunaweka hapo okay. Umeona jinsi ilivyo. Lakini hatua nyingine tena, andika moja, enter, mbili, enter. Sasa njoo kwenye mbili, no, highlight zote hizi, alafu shikilia hapa. Hapa sasa itatambua kwamba moja, mbili, inayofuata hapa ni tatu na kuendelea. Wow, boom, umeweza kuona kitu kama hicho. Kwa hivi ndivyo tunavyokwenda kutumia autofill. Autofill. Sasa baada ya kumaliza autofill, tunaweza tuka clear. Naweza tuka clear. Tumefuta kote hapa. Haya. Lakini kitu kingine huku kuna sort, kuna filter. Hii sort manake una sort taarifa. Kwa mfano mimi nikasema ninaandika hapa 100, hapa naweka 20, 30, hapa naweka 400, hapa naweka namba hiyo 45 6, 400 na ngapi hiyo, alafu naweka 67. Sasa nataka ni sort. Nataka ni sort. Kwenye kusoti maana yake unapanga namba ipi kubwa, namba ipi ndogo. Hapa A to Z maana yake namba ndogo mpaka ya mwisho. Hapa Z to ngapi? Ngoja nene A to Z. Hii hapa imekaa sawa.
20, 30, 67, 100, 200, 400 mpaka 600 na ngapi. Lakini ukisema Z2A, kwa hiyo inaanza kubwa inashuka ndogo. Hii ndo soti jinsi inavyofanya kazi. Kwa hiyo hapo tumeona na tumeweza kujifunza jinsi ya kutumia home commands. Na home commands tumegusa hapo, tumegusa kipengele cha fonti, tumegusa kipengele cha alignment, tumegusa kipengele cha numbers, tumegusa kipengele cha styles, tumegusa kipengele cha styles, tumegusa kipengele cha cells, kipengele cha editing. Kwa hiyo tumegusa vipengele hivyo, lakini kipengele kilichobakia, hakika hatujasahau kipengele kwenye sehemu ya home. Sasa kitu ambacho wewe sasa hivi unatakiwa kufanya ni kufanya mazoezi na kuweza kucheza na hizi seli pamoja na range. Sasa unaweza ukaona hapa nikishika hapa manake hii ni range. Nikishika hapa hii ni range. Tumeelewana kwa kitu kama hicho. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokwenda kuifahamu Excel Microsoft. Lakini kuna kitu kingine sijakizungumzia hapa ambacho namna jinsi ya kuongeza sheet. Na hii hapa inaitwa workbook 1, workbook 1 au spreadsheet. Hii hapa. Sasa tunapokwenda kusema workbook 1, yani ndo sehemu yetu ya kwanza kufanyia kazi hapa. Hapo unaweza ukaja ukaona kuna title. Title ya hii kazi yetu ni book 1 Excel. Sasa tukija hapa tuna sheet 1, na ukija hapa unaongeza sheet nyingine. Unaweza ukaandika hapa, hata unaweza ukaona kumeanza kabisa hakuna chochote kile. Hapa kuna sheet nyingine pia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Na hii sheet pia unaweza ukaiandika jina, ukairename hapa. Hii sheet ya kwanza unaandika hapo mafunzo ya Excel. Kwa hiyo unaweza ukaona sheet ya kwanza ni mafunzo ya Excel, sheet ya pili mazoezi ya Excel. Kwa hiyo inakuwa rahisi, na ukisave zinakuwa sheet hivyo hivyo, ukifungua zinakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo kuna watu huwa wanatumiwa kazi maofisini, anasema mbona kazi nyingine sioni, kumbe zimetengenezwa kwa mfumo wa shiti ya kwanza, shiti ya pili, shiti ya tatu, na ukitaka kuongeza ya nne mpaka utakavyohitaji wewe mwenyewe. Kwa hiyo hivi ndivyo tunavyokwenda kuifahamu Microsoft Excel. Lakini ukiachana na hilo, namna jinsi ya kusevu kazi yetu. Unawezaje kuisevu kazi yetu? Kuisevu unaweza ukakliki ka alama haka hapa juu au ukakliki hii command ya faili hapa. Ukija faili alafu unakuja hapa save. Kuna save na save as. Save na save as. Hapa kuna utofauti kati ya save na save as. Nikisema ni save, manake sina sababu ya kuchagua tena ni save kama nini, ila nina save tu moja kwa moja. Mimi ninakwenda kusave kwenye desktop. Alafu jina la hapa ninakwenda kuipa darasa la Excel by techunterglobal. Nimerename save, nimesave hapo. Na nikisema nikate, natoka nje kabisa, faili langu ni hili hapa. Hili hapa darasa la Excel by techunterglobal. Nalifungua, lakini lipo kwenye mfumo wa Excel editable file. Limefunguka kama lilivyo. Aya, nini maana ya save as? Save as hii hapa, nimekuja kwenye faili hapa. Save as manake unachagua usave kwa format gani? Na kuja hapa desktop. Alafu hapa chini manake kuna sehemu save as type. Save as type. Click hapa chini. Kuna type nyingi sana ambazo wewe ungetakiwa kuzichagua, lakini inategemeana na kazi yako. Sasa mimi naweza nikasave kama PDF. Sitaki mtu aedit tena faili langu hili hapa.
Haya, tena nakwenda pale pale kwenye desktop, alafu nasema save. Tayari PDF yangu ni hii hapa, imeshafunguka, unaweza kuiona. Sasa unaweza ukajiuliza mbona vile vyumba havionekani? Sasa vile vyumba haviwezi kuonekana kwa sababu vile vipo tu kwa ajili ya kufanyia kazi kwenye Excel yetu, na unaweza ukaona jinsi kazi zetu zilivyojipanga. Ukitaka vile vyumba vionekane, ni kwamba lazima uweze kuvitumia, lakini kama uvitumii vile vyumba haviwezi kuonekana. Kwa mfano kama hapo unaweza ukaona hapa, naweza nikachukua kazi yangu hivi. Nikishachukua kazi yangu hivi, vyumba vyetu ni hivi hapa. Na hivi nilikuwa sijavigusa, pole mpenzi mtazamaji. Na vipo kwenye hapa kwenye font button. Na click hapa nafungua. Nafungua hapa. Nikishafungua kuna vitu vingi humu utasoma kila kitu. Wewe njoo kwenye all borders. Sasa all borders hapa ndo utaona vile vyumba. Nikisema ni save hapa as desktop, afu nakuja PDF. Kuna faili kama lile nasema yes, lijikopi na lifanye replacement. Aya, ndio unaona vyumba vyetu sasa hivi hapa. Kwa vyumba kabla hujavitumia haviwezi vikaonekana ile mipaka. Sasa zile borders tukizitumia all ndo unaweza ukaziona zipo kwa mtindo huo. Asante sana kwa kunifuatilia toka mwanzo wa kipindi hichi mpaka mwisho. Nashukuru sana. Mimi ni Alex Maganga kutoka Tech Hunter Global. Na wewe kama ni siku ya kwanza ndio leo unaitazama chaneli hii, nikuombe usiache kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kuziona video zetu. Na hili ni somo la kwanza kabisa la Microsoft Excel. Tutajifunza vitu vingi sana hususani kupitia darasa letu la teknolojia hapa hapa Tech Hunter Global. Usiache kusubscribe, kulike pamoja na kucomment hapo chini. Niambie ni kitu gani kinakusumbua kwenye Excel ili siku za mbeleni niweze kutengeneza video au tutorial kuhusu hicho kinachokwenda kukusumbua.